Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha flat ya screen kwenye Dell, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hii itakusaidia kuthibitisha kuwa tatizo linatokana na flat na si kwenye sehemu nyingine ya kifaa. Unaweza kutumia programu za uchunguzi wa vifaa au kuangalia kwa macho kama kuna alama za uharibifu kwenye screen au kable. Baada ya kuthibitisha tatizo, unahitaji zana mbalimbali ili kufanikisha ukarabati huu. Zana hizi ni pamoja na screwdrivers za saizi mbalimbali, spudger na tweezers. Hakikisha unakuwa na sehemu mbadala ya flat ya screen ambayo inalingana na model yako ya Dell. Zima kifaa kwanza, zima Dell yako na uondoe betri ikiwa inapatikana. Hii ni hatua muhimu ili kuhakikisha usalama wako unapofanya kazi na vifaa vya umeme. Fungua kifaa, tumia screwdriver kufungua screws zote zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Baada ya kuondoa screws, tumia spudger ili kufungua kifuniko kwa uangalifu. Hakikisha usiharibu sehemu nyingine za kifaa wakati unafungua. Ondoa screen. Baada ya kufungua kifaa, utahitaji kuondoa screen. Kwanza, fungua screws zinazoshikilia screen mahali pake. Baada ya kuondoa screws, angalia cables zinazoshikilia screen. Usiweke nguvu zaidi ya inavyohitajika, kwani unaweza kuharibu wiring. Badilisha flat. Sasa unaweza kufikia flat ya screen. Kwa uangalifu, ondoa flat iliyoharibika na uweke mpya. Hakikisha unafanya hivyo kwa makini ili kuepuka uharibifu wa ziada. Kusanya tena kifaa. Baada ya kubadilisha flat, sasa ni wakati wa kukusanya tena kifaa. Hakikisha unarejesha screws zote na kuunganisha kabeli kama zilivyokuwa awali. Kisha funga kifuniko cha nyuma kwa uangalifu. Jaribu kifaa. Baada ya kukamilisha mchakato, zima kifaa, kisha urekebishe betri na uangalie kama screen inafanya kazi kama inavyotakiwa. Jihadharini na mabadiliko yoyote ya muonekano au uendeshaji. Kumbuka, ikiwa hujisikii salama kufanya mchakato huu mwenyewe, kuna huduma nyingi za ukarabati wa vifaa ambazo zinaweza kukusaidia. Huduma nyingi zinatoa uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani, hivyo unaweza kupata msaada bila shida. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, lakini ni bora kupata maelezo kabla ya kuamua kupeleka kifaa chako kwa mtaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.